Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu waandishi wa habari, vikundi vya sanaa, baba mchungaji, kwa heshima kubwa sana, mzee wangu baba askofu mstaafu wa jimbo, lakini kipekee nitambue uwepo wa baba askofu kutoka jimbo la Kigoma ambayo pamoja tunaendelea na ratiba ya uzinduzi hapa, lakini natambua uwepo wake. Nitambue uwepo pia wa baba askofu wa jimbo la Sengerema, pamoja hayupo hapa, natambua uwepo wake. Lakini nitambue uwepo pia wa viongozi wote wa dini ambayo tumeshirikiana nao kwenye jambo hili ambalo kipekee tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Lakini niwashukuru watu muhimu sana, viongozi wangu wa dini, mashehe wangu. Kipekee leo ilikuwa siku ya Ijumaa, ni siku nzito sana kuwapata watu au kumpata imamu, baraza la muangalia, lakini ikabidi atii wito kuja kushiriki katika uzinduzi wa jambo ambalo linaendelea hapa mbele yetu. Na maneno machache ya kusema kwa ajili ya taifa na Watanzania walio wengi wafahamu. Nirudi kusema, naomba waandishi wa habari niwapongeze sana, taarifa hii ichukuliwe kwa umakini sana. Kwanza tunatakiwa tufahamu, na hili nalisema, mimi naitwa Sheikh Haruna, ni msemaji wa taasisi ya Twarika Tanzania na East Africa kwa ujumla. Nafasi yangu mimi ni nafasi ya kusema mambo ya Uislamu tu, lakini nataka watambue neno Twarika. Twarika ndo taasisi ya kwanza Tanzania ambayo iliingia mwaka 1936. Naomba mgeni rasmi atambue hilo kwa sababu kuna wakati tulikuwa tunanong'onezana. Unaposikia kuna Shadhiria, unaposikia kuna baraza la BAKWATA, unaposikia si kuna taasisi imekuja zingine zote, fahamu kwamba chanzo cha taasisi hizo zote ni Twarika. Neno Twarika ni neno dogo, lakini katika lugha ya Kiarabu lina uzito wake. Unagusa ni njia sahihi au njia ya kumwendea Mwenyezi Mungu. Wakati Mwalimu Nyerere anakwenda kuchukua nchi hii, dola hii, au kuchukua nchi hii kuitawala bila mabavu, ukifuata historia, nataka niongee mbele ya waandishi wa habari, wanatakiwa wafahamu kwamba chombo kilichokuwa kinasimamia mapambano ya amani na haki, Twarika Kadiria, Razkia Jailania. Na kipindi hicho ukifuatilia historia unakuta kuna bendera zilikuwa zinapepea pale. Nitaka nifafanue hili ili watu wazidi kufahamu, manake watu wanashindwa kuelewa chombo hichi. Lakini mwisho wafahamu kwamba Twarika mpaka sasa hivi na miaka 87 katika ardhi hii. Taasisi zingine zote zikifuatia ni miaka 50 na kitu. Kwa hiyo baada ya kuyasema yalikuwa kama ni utangulizi. La pili, ndugu zangu, si viongozi wa dini tuna wajibu, na wajibu tulionao ni mkubwa katika nchi hii. Moja ni kusema yale mambo mema ambayo yapo katika ardhi yetu ya Tanzania. Niongee kwa kifupi. Kwa nini leo tumekusanyika hapa? Baba Askofu ameshasema, sitaki nipoteze muda. Ndugu zangu, Mheshimiwa Rais anapoamka akageuka katika usingizi, mafaili pale mezani hayaishi. Yaani kila anapolala akigeuka kuna faili lipo mezani. Lakini alitenga muda wake, akatenga muda wake kwa sababu ya Watanzania walio wengi, kuonyesha kwamba Tanzania nchi yetu iliyopata amani na uhuru bila kumwaga damu ina vivutio gani ambavyo yawezekana ni rasilimali ya nchi na ni vipato vikubwa ambavyo vinaweza vikaingizia nchi hii ya Tanzania. Akafanya kitu ambacho toka nchi tupate uhuru hakuna mtu aliweza kufanya katika marais wote waliopita. Akaandaa ile filamu. Wako watu walibeza na wako watu waliunga mkono wakati rais anafanya jukumu hili. Lakini leo tunapoongea Nchi mbalimbali duniani, na kipekee utalii tulionao sisi wa Tanzania, vivutio vyetu, mbuga za hifadhi ambazo ziko Tarangire, Serengeti, ziliweza kupata manufaa au mafanikio makubwa sana juu ya tukio ambalo Mheshimiwa Rais alilifanya katika nchi hii. Sasa sisi viongozi wa dini tulikuwa tuna wajibu wa kumuunga mkono. Tutamuungaje mkono? Wakati tunafanya ziara ya kwanza ya kutembelea hifadhi yetu au hifadhi za mbuga za wanyama, kabla sijasema machache, nilisikia baba mchungaji kutoka Sengerema akisema hajawahi kuona toka azaliwe, anamuonaga tembo kwenye TV, lakini leo amejifunza kumuona tembo jirani. Lakini alinukuu maneno haya akasema hivi, tuna hifadhi moja ambayo ni muhimu sana ambayo Rais wa awamu ya tano Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli alianzisha kule Chato. Akasema kumbe sisi tunatoka Mwanza akati tuna hifadhi ambayo pia inaonekana ni dhaifu, kwa nini kama viongozi wa dini tusiisemee? Ndugu zangu, shirika la TANAPA, Wizara ya Maliasili na Utalii inafanya kazi kubwa sana. Naongea kimkato mkato. Lakini ili waweze kufikia ndoto na malengo ya kuweza kuvitangaza vitu hivi kwa uadilifu mkubwa, lazima viongozi wa dini, mashehe, wachungaji, viongozi wa kimila tuungane kwa pamoja kuonyesha uhalisia wa Mtanzania. Mimi kama msemaji wa kitengo cha idara, lakini pia nikiwa nimesimamia zoezi hili, narudia kusema mambo mawili. Niwashukuru sana shirika la hifadhi la TANAPA kwa kuonyesha uzalendo mkubwa kwa kuthamini viongozi wa dini. Na baada ya kuthamini viongozi wa dini wakatupa heshima. Heshima hiyo ni kubwa. Kila tulipopiga mguu hifadhi za TANAPA ambazo ziko hapa Arusha, niliona mapokezi makubwa. Na hata ziara yetu ambayo tulikwenda kuzindua kauli mbiu pale Tarangire, namshukuru kipekee mgeni rasmi niseme Bi Beatrice, ambayo dada yule alikimbizana na wachungaji kama vile anafukuzwa. Yaani kila hatua yake alikuwa yuko na sisi, na hata katika ziara ile alishiriki kwa 100%. Na neno moja tu ambalo tutalisemea alafu tuende kwenye program ambayo tunaikusudia. Ndugu zangu, kuna vitu ambavyo vinasikitisha katika taifa hili na vinasikitisha kweli. Leo tunapofanya tukio kama hili, tukio ambalo ni kubwa, lina haki ya kuungwa mkono na kupewa hamasa ya hali ya juu, lakini kuna watu watasema kwa maslahi yao binafsi na kuchafua na kutoa kauli zisizompendeza Mungu. Nataka niwaombe Watanzania walio wengi, hakuna jambo zuri linalokosa misukosuko na hakuna jambo jema linalokosa mitihani. Naomba wachungaji, naomba mashehe wangu, naomba wazee wangu ambayo ni wa kimila, ambayo tunashirikiana nao kwa dhati, kila tunachokifanya tusitaraji kupewa sifa na walio wengi, ila tuangalie tunachokifanya kina mantiki gani katika taifa letu. Utalii ni pato kubwa sana katika taifa letu. Watalii wanapokuja Tanzania, serikali yetu inapata mapato ya hali ya juu. Sasa niwaombe, jambo hili tunalolifanya leo kipekee katika kile tunachokwenda kukizindua leo hapa, na imani viongozi wa dini, yawezekana mtasemwa kwa mazuri ama kwa mabaya, lakini nataka niwatie moyo, hakuna jambo linalokuja kwa wepesi. Hata rais wakati anakwenda kuandaa ile filamu, wako walimbeza wakisema rais anatumia gharama kubwa ya fedha, au nakosea? Lakini mapato yalipoanza kumiminika pia walijua walimjadili kwa wema, sasa kwa ubaya haijulikani. Lakini anachotaka niwaombe ni kwamba twendeni kwa pamoja, tushirikiane, tuungane mkono kukamilisha lengo letu ambalo liko mbele yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, tutakukabidhi risala ambayo tumeiandika kwa niaba ya viongozi wa dini, ambayo itakuwa niisome nisiwe msemaji katika ninayosema. Ndio maana nakuwa na wakati mgumu, yake nitakuwa niisome mpaka mwisho, na risala hii ni ndefu. Sasa sababu nimeambiwa nikukabidhi tu, lakini kwa mapenzi ya Mungu risala hii ndio itakuwa imebeba ujumbe Na dira yetu sisi kama viongozi wa dini ambayo tunakwenda kufanya kazi au tumeshaianza kazi hii ya kutangaza vivutio vyetu vya utalii ambavyo katika ardhi yetu ya Tanzania. Naomba kwa heshima, kwa sababu naona mheshimiwa ananiangalia kule ananipa wakati mgumu kwenye kuongea, naomba niukabidhi risala hii.
Kwa niaba ya viongozi wa dini tuliokusanyika siku ya leo mahali hapa kwa ajili ya tukio hili muhimu sana, nichukue nafasi hii kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuwapa nafasi viongozi wa dini kutoa maoni yao na kupaza sauti yao pale inapobidi katika kutoa ushauri, kupongeza, aidha kukemea pale inapotokea upotoshaji unaofanyika na baadhi ya watu. Lakini pia tunaungana mkono na Mheshimiwa Rais kwa jitihada zake zote katika kuiendeleza nchi yetu. La pili, tunampongeza Rais kwa ajili ya mkakati wake kuhusu mazingira. Mazingira yanahusu uumbaji, uumbaji unatuhusu sisi wanadamu na viumbe vyote vinavyotuzunguka. Kwa hiyo tunampongeza sana kwa kuwa mstari wa mbele katika uhifadhi wa mazingira na kuanzisha kampeni ya matumizi ya nishati safi na kuepukana na matumizi ya nishati chafu ambayo ni hatari kwa afya ya wananchi. Maradhi yanayotokana na nishati chafu yanasababisha gharama kubwa ya matibabu kwa wananchi wanapopatwa na maradhi ya upumuaji au mfumo wa hewa. La tatu, tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa mkakati wake wa kuimarisha sekta ya utalii kwa kuanzisha The Royal Tour katika nchi yetu ambayo inatangaza nchi yetu kimataifa, inatangaza vivutio vyote katika nchi yetu, inatoa ajira kwa idadi kubwa ya vijana, makampuni ya usafirishaji, mahoteli na usafirishaji wa anga. Aidha, inaongeza pato la taifa. Sisi tunaungana kabla ya kuungana naye tuipongeze pia Wizara ya Utalii na Maliasili, kipekee sana shirika la TANAPA ambalo ndilo linawajibika na usimamizi wa rasilimali hizi na uhifadhi katika nchi yetu. Sisi tunaungana na Mheshimiwa Rais, tunamuunga mkono kwa juhudi zake zote kuendeleza nchi yetu kwa maendeleo endelevu. Tutaendelea kuiombea nchi yetu, kumwombea yeye binafsi rais na viongozi wetu wote, kuiombea amani na utulivu nchi yetu, kumwomba Mungu ili uchaguzi wetu wa serikali za mitaa unaoendelea uwe uchaguzi huru wa haki na amani. Lakini tunamuomba Mungu pia ili uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani 2025 uwe uchaguzi huru, haki na amani.
Niwashukuru wote kabisa kwa namna ya kipekee, lakini kabla sijasema chochote niwaambie kwanza, hafla hii imeenda vizuri sana, na hafla hii ni ya kipekee kwa sababu hafla jinsi inavyokwenda ni mpango wa Mungu.
Amina.
Siku inayofanyika ni mpango wa Mungu. Na kwa namna ilivyofanyika ni mpango wa Mungu, na huu ndio ulikuwa mpango wa Mungu aliotaka. Kwa hiyo tusiwe wanyonge kusema tulitaka hichi hakikuwa, tulipenda kiwe hichi kibakikuwa, hichi kilichokuwa ndio Mungu alichokitaka. Kwa hiyo Sheikh Haruna na viongozi wangu wote wa dini, msiwe na wasiwasi, imeenda kwa namna yake, kwa muundo wake. Sio lazima ziende kama zinavyotakiwa zingine, sio lazima ziwe mahali ambapo watu wengine wangetaka kuwa. Hapa ndipo Mungu alipotupataka na ndio hapa tunapomtukuzia Mungu. Basi kwa upendo na unyenyekevu mkubwa, napenda kutumia nafasi hii kuwashukuru kwa fursa ya kushiriki tukio hili adhimu linalotoa mkazo juhudi za kuimarisha utalii wa ndani na uhifadhi kwa kupitia mshikamano wa viongozi wa dini Na Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania TANAPA. Kwanza kabisa napenda kuanza kwa kumsifu Muumba wetu Mwenyezi Mungu kwa kutupa zawadi ya kipekee ya uumbaji na uhai. Kwa kuwa hicho ndio kitu kikubwa, hakuna kingine ambacho mtu mwingine yote anaweza kukitoa zaidi ya uumbaji anafanya Mungu na uhai anautoa Mungu. Kwa hilo ndio la kwanza, tunamshukuru Mungu, ambao tunauona waziwazi huu uumbaji katika hifadhi zetu za taifa. Sisi tunatambua kwa hifadhi za taifa ule ni uumbaji wa kipekee wa Mungu, na kwa Tanzania tumebarikiwa, tuna uumbaji wa kipekee ambao tuna vitu ambavyo dunia hii haijapewa. Kwa hapa ni Mungu ana sababu kubwa katika uumbaji na nchi yetu ya Tanzania. Uumbaji huu wa Mungu ni zawadi adhimu kwa mwanadamu. Uwepo wa hifadhi za taifa, tuna hifadhi nyingi za kipekee. Tuna Serengeti, ina vitu vya kipekee, ina wanyama wa kipekee, ina matukio ya kipekee ya kiuhifadhi, ya kiutalii. Tunao nyumbu wanaohama mamia kwa maelfu, zaidi ya mamilioni 1.5 ambao wamechanganyika na wanyama wengine wanahama. Tuna hifadhi, tuna mlima wetu mkubwa mrefu kuliko yote duniani uliosimama wenyewe duniani, mlima Kilimanjaro. Hakuna mtu mwingine anao. Tuna hifadhi mbalimbali ziko 21. Tuna Tarangire iko hapa karibu, ambapo mlipo kwenda kuzindulia rasmi kabisa hii nani yetu. Lakini pia tuna hifadhi mbalimbali zenye wanyama wa kipekee, zenye utofauti, ambazo zinamuonyesha jinsi Mungu alivyokuwa mkuu kwa upekee wake. Inathibitisha wingi wa neema za muumba wetu katika maandiko matakatifu. Bila kusahau maandiko matakatifu, Bwana Mungu ametukumbusha katika Biblia, kitabu cha Mwanzo sura ya pili mstari wa 15 unasema hivi: Bwana Mungu akaweka mtu katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Lakini katika kitabu chetu cha Quran tukufu, katika Surat Yasini sura ya 36 na aya ya 34, na tukafanya ndani yake mabustani ya mitende na mizabibu na kupitisha chemchemu ndani yake. Mistari hii kwenye vitabu vyetu hii Biblia takatifu na Qurani tukufu tunaviona wazi kabisa Mungu alivyoweka kutaka tutunze, tuhifadhi. Yaani ametuleta duniani kwa makusudi, alivyotupa tuvitunze, na anavisema. Haya yanatufundisha wajibu wa kuhifadhi mazingira yetu kwa vizazi vya sasa na vya baadaye. Yaani tuna jukumu sisi wote kwa wakati wote kuhakikisha tunatunza tulichopewa na Mungu ili kizazi kinachokuja kama sisi tulichokikuta basi nacho kikute. Na ndiyo hii ninapowapongeza kauli mbiu yenu inaposema viongozi wa dini uhifadhi endelevu. Kwa dhati kabisa napenda kuwapongeza sana viongozi wa dini kwa maamuzi haya ya kuungana na Shirika la Hifadhi za Taifa TANAPA katika kuhamasisha utalii wa ndani. Mchango wenu katika kuhamasisha utalii wa ndani na mchango wenu kwa uhamasishaji wa waumini wenu sio tu kwamba unaongeza mapato ya utalii, bali pia unaimarisha uelewa kuhusu umuhimu wa uhifadhi. Tunajua tuna utalii, tunajua tunapata fedha kwenye utalii, lakini tunajua hatutakuwepo na utalii kama hatutahifadhi. Na ndiyo maana tena narudi kwa furaha kubwa kuwapongeza kwa kauli mbiu hii inayosema viongozi wa dini uhifadhi endelevu. Nyinyi viongozi wa dini mmekuwa mfano wa kufuata nyayo za Mheshimiwa mama yetu, rais wetu mpendwa, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu mpendwa, ambaye ameweka alama kubwa katika sekta ya utalii kupitia filamu yake ya Royal Tour, lakini pia na ya Amazing Tanzania. Lakini pia Ameweka alama kubwa kwenye masuala mazima ya kuhakikisha uhifadhi katika nchi yetu, sio hifadhi tu za taifa, maeneo yake yote. Tuna maeneo nchi hii 33% ambayo yametengwa kiuhifadhi, na hayo anayasimamia kuhakikisha yanahifadhiwa. Kwa hiyo tunamshukuru sana, na nyinyi mmefuata nyayo za Mheshimiwa Rais wetu. Viongozi wa dini, mna nafasi muhimu sana na nafasi kubwa katika jamii. Kupitia kauli zenu mnapokuwa kwenye nyumba za ibada, mnawahamasisha, mnawaelimisha, mnawashauri, mnawakumbusha waumini wote katika masuala mbalimbali. Lakini pia tunaamini kwa ushawishi wenu, kwa uwezo wenu, mtaendelea kuwahamasisha kutembelea katika hifadhi zetu za taifa. Hatua hii itachangia moja kwa moja katika maendeleo ya jamii kupitia miradi ya kijamii inayofadhiliwa na hivyo kuongeza mapato ya utalii. Mmetoa mchango mkubwa sana tangia mmeanza shughuli hii ya kutangaza utalii. Mmeendelea kutangaza kwa uzuri, kwa nafasi kubwa hifadhi zetu na umuhimu wa wananchi wote, wa waumini wote kuzipa thamani na kuzitunza. Zaidi ya yote, napenda kusisitiza umuhimu wa kampeni ya upandaji miti mlioanzisha. Mmesema mnategemea kupanda miti 10,000 kama sijakosea, Sheikh Haruna.
Ndio, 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 ndio.
Sio miti michache, sio kitu kidogo. Na hichi kinalenga kuboresha mazingira katika maeneo tunaishi, lakini pia kama nimemsikia vizuri Sheikh Haruna, pia kando kando za maeneo vijiji vilivyo katika hifadhi zetu.
Right.
Sasa kama ni hivyo, haya yote kwa pamoja yanaenda kusaidia katika uhifadhi. TANAPA inaunga mkono juhudi hizi kwa nguvu zote, kwani uboreshaji wa mazingira unaimarisha ustawi wa viumbe hai na uhifadhi endelevu. Narudia tena kama kauli mbiu yenu. Lakini bila kusahau, wakati tunasherehekea hafla hii ya kuzindua tisheti yetu maalum ya kiutalii na kiuhifadhi, nina furaha pia kuendelea kuwatangazia kwamba Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania TANAPA linaendelea na kampeni ya kitaifa yenye kauli mbiu ya Twenzetu Kileleni awamu ya 4. Tukio hili hivi punde, takribani wiki mbili zijalo, litatokea na linahimiza Watanzania wote kushiriki kupanda mlima Kilimanjaro na kuwa kileleni tarehe 9 Disemba. Yote haya tunafanya kama sehemu ya maadhimisho ya uhuru wa nchi yetu, ambapo itakuwa inatimiza miaka 63 tangu tumepata uhuru. Tukio hili la kupanda mlima Kilimanjaro, ambapo tutakuwa kileleni kwenye kilele cha uhuru tukiadhimisha miaka 63 ya uhuru wa nchi yetu, tutakuwa kwenye kilele cha uhuru tarehe 9 Disemba. Kampeni hii hamasa yake kubwa na lengo lake kubwa kwanza ni uzalendo. Tujijue, tujitambue, tushikamane, tuwe na amani, tuwe na umoja, tuwe na upendo sisi kama Watanzania, tukikumbuka uhuru wetu. Lakini pili, linaendelea kuhamasisha utalii wa ndani kwa kuhamasisha Watanzania kujivunia vivutio tulivyo navyo, Mungu alivyotubariki, nasi tunakwenda kifua mbele kama Mheshimiwa Rais anavyokwenda kifua mbele kutangaza nchi yetu. Kwa hiyo linahamasisha utalii na linaendelea kuvutia watalii wote ndani ya nchi na nje ya nchi yetu kutembelea katika vivutio vyetu, kwanza kwenye nchi yetu na katika vivutio vyetu mbalimbali vinavyopatikana. Kwa kumalizia, TANAPA inawashukuru kwa ushirikiano wenu wa kipekee. Tunaamini kuwa kwa pamoja tunaweza kufanikisha lengo letu la kukuza utalii wa ndani na kulinda Urithi wetu wa asili kwa vizazi hivi tulivyo navyo sasa hivi na vizazi vijavyo. Na kwa hili Mungu awabariki sana. Baada ya kusema maneno haya, risala yangu nimeikamilisha na ninaweza kusema hafla yetu imekamilika rasmi na tumezindua rasmi t-shirt yetu nzuri kabisa yenye rangi ya kuvutia kabisa, yenye kauli mbiu kubwa kabisa yapata kutokea, ambayo inasema viongozi wa dini, uhifadhi endelevu.